Nafikiri tu hapa ni swala la ufafanuzi. Utaratibu uliopo wa kulipa fidia uko kulingana na kiwango cha ulemavu. Hiyo ni fakta ya kwanza muhimu. Fakta ya pili ni level ya mshahara. Kwa hiyo wote mnaweza mkawa mna ulemavu sawa, mwenzio mwenye mshahara mkubwa atalipwa fidia kubwa kuliko wewe. Maana yake ni nini? Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi filosofia yake ni kukurudishia hali ya maisha kama ambavyo kabla ajali haijatokea. Kwa hiyo aliyekuwa na maisha ya kima fulani anarudishiwa kwa kiwango hicho hicho. Sasa turudi kwenye hiki kipande cha ulemavu. Mtu akishafanyiwa assessment, ule tathmini ya ulemavu, ikagundulika kwamba ulemavu wake hauzidi 30%, mtu huyu atalipwa fao la mkupuo. Fao hili linalipwa kwa computation ya mshahara wake, unazidisha na kiwango kile cha ulemavu, unazidisha na 70%. Kama nilivyosema, tunamrudishia mtu mshahara 70%, alafu unazidisha kwa 84. 84 ndicho kikokotoo cha miezi ambayo tunamkompensate huyu mtu aliyepata ulemavu uliopungufu ya 30%. Maana yake ni kwamba wewe bado una uwezo wa kufanya kazi zako kwa 70% iliyobaki. Kwa hiyo unapewa mkupuo, unaenda kuendelea na kazi kwa kutumia uwezo wako wa 70% wa kufanya kazi ambao umebaki. Wale ambao sasa ulemavu wao umezidi 30% ndio wanaingia kwenye mafao ya kila mwezi, pension, ambapo atalipwa pension. Formula ni ile ile, asilimia ya ulemavu mara 70. Kwa hiyo aliye na asilimia ulemavu 100%, yani hajiwezi kabisa, atalipwa mshahara wake mara 70 kwa maisha yake yote. Kwa hiyo hili ilikuwa ni swala tu la kufafanua jinsi ambavyo niliwasilisha, kumbe sikuwa nimeeleweka vizuri. Lingine ilikuwa ni hili la riba ambalo kidogo linaungana na swali alilouliza dada Debora kwamba ni kiasi gani cha msamaha tulikitoa. Nifafanue hapa kwamba kulikuwa na punguzo la riba kutoka 10% kwenda 2%. Hili ni punguzo la riba kwamba kuanzia sasa, tangu ile tangazo la Mheshimiwa Waziri litoke, riba kwenda mbele itatozwa 2% ya kile kilichocheleweshwa kwa mwezi. Lakini ule msamaha wa riba ilikuwa ni ile riba ambayo tayari ilishakuwa imekusanyika, ambayo kwa mahesabu yetu haraka haraka kwa upande wa private sector ambao ndio wanufaika zaidi wa hii, kwa sababu upande wa serikali hapakuwa na defaulters, ilikuwa takriban shilingi bilioni 300. Lakini namba sinazo vizuri, ila tunaweza tukakupa namba hizo baadaye vizuri. Sasa utaratibu wa malipo, mwenzetu ameuliza pale ndugu Stanislaus kwamba ukoje, na niseme hivi, tuna mafao ya aina kadhaa. Kuna fao tunaliita fao la muda mfupi, ambalo ndio kile kipindi ambacho wewe unaugua na huwezi kufanya kazi. Sasa fao hili linaitwa la muda mfupi kwa sababu tunachukulia kwamba mwajiri hanufaiki tena na kazi ambayo ulikuwa unamfanyia. Umelazwa au umepewa light duties. Kwa hiyo productivity yako haipo kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo tunakokotoa fao la muda mfupi, tunalilipa, na hili linajibu ule utaratibu wa kulipa. Tunamlipa nani? Tunamlipa mwajiri kwa mujibu wa sheria, ili kusudi kama kipindi kile unaugua alikulipa mshahara, akate mshahara wake. Na kama hakukulipa mshahara, basi yeye anakuwa kama ni posta ya kukufikishia mshahara wako wakati uko unaugua. Uzoefu tulionao ni kwamba waajiri wengi ukishawalipa hii kwamba kulikuwa na mwajiri wako walilazwa au walipewa light duty, hela yake hiyo hapo, kama hukumlipa mlipe, kama ulimlipa basi mkata ulichokuwa umemlipa, wengi wanapeleka kwa waajiriwa wao. Hiyo ndio utaratibu wa namna Ya kuhakikisha kwamba fao la muda mfupi linamfikia mlengwa. Kwa hiyo kama alienjoy mshahara wa mwajiri wake, basi lile fao litaishia pale, itakuwa ni discretion ya mwajiri kumfikishia kile ambacho kimetoka kwenye mfuko. Lakini fao la kudumu sasa, umeshapata ulemavu wa kudumu, lile linalipwa kwako moja kwa moja. Huo ndio utaratibu wa namna ya kulipa. Kama kuna changamoto ilatokea ni pale ambapo labda tumeshapeleka malipo kwa mwajiri, alafu mwajiri anashindwa kucommunicate na mwajiriwa wake ambaye anaweza kana wakati huo hayupo tena kazini. Bwana Julius, uliuliza kwamba tumetoa fidia kiasi gani. Nafikiri hili nililitamka. Tutakupa namba kamili liko kwenye hotuba yangu hapo. Lakini kama nilivyosema mpaka sasa hivi tumetoa takriban bilioni 44 ambalo lina relate na zile swali la ndugu yetu wa mwisho kuuliza, Bwana Richard, kwamba mbona fidia hii ni chache. Kwa hiyo hizo ndio fidia ambazo tumekwisha toa roughly mpaka sasa. Kulikuwa na hii aspect ya ajali nyingi ziko wapi? Kisekta ajali nyingi ziko kwenye uzalishaji, kwenye masuala ya construction. Huko kuna ajali nyingi, kwenye manufacturing huko kuna ajali nyingi. Na bahati mbaya sana zinazoongoza sasa kwa ajali ni ajali zinazotokea njiani. Sheria yetu inataka kwamba mwajiriwa anapotoka nyumbani kwenda kazini na anapotoka kazini kwenda nyumbani, kikitokea chochote hapo njiani alipwe fidia. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kupata ripoti ya polisi ambayo tunamtaka ailete kuonyesha kwamba alipata hiyo ajali akiwa kwenye ruti ya kuelekea kazini au kwenye ruti ya kurudi nyumbani, na tunalipa. Kama ninavyosema, tuna takwimu zinazoonyesha kwamba huko nako ajali ni nyingi sana. Na swali la Bwana Richard la kwanza lilikuwa jinsi gani ambavyo majukumu haya ya NHIF na WCF yanatengana. Tulicho nacho ni kwamba sheria ya NHIF inataka watibiwe watu wanaopata magonjwa ya kawaida. Magonjwa yote ambayo ni occupation yako excluded kwenye sheria ya NHIF. Hayo magonjwa yanakuwa kwenye sheria ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Sasa kama kuna mgonjwa ametumia kadi yake ya NHIF akapata matibabu chini ya umbrella ya NHIF, NHIF anachokifanya ni kutuletea ile bili na sisi tunalipa. Huo ndio utaratibu uliopo mpaka sasa. Kwa hiyo tuna makubaliano na NHIF kwamba wateja wetu watakaofika kule wengi wataanza kujitambulisha tu kwanza na kadi ya NHIF, lakini baadaye NHIF ikichambua itaona huu ni ugonjwa unaotokana na kazi na mwenye jukumu la kubeba dhamana ya kulipia gharama hizi ni mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Kwa hiyo NHIF katika level yake ya uchambuzi wa bili ndipo anapogundua kwamba kumbe hii sio ya kwake na anaileta kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Huo ndio mtengano uliopo katika kugawana majukumu haya kati ya wenzetu NHIF na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Hili la fidia ndogo, kama nilivyokwisha sema, formula ipo ambayo ndio inapelekea hizo fidia ziwepo, na kama tukizuia ajali kazini, tukaweka mazingira salama kazini, wagonjwa wasitokee, tutaendelea kulipa fidia chache zaidi. Furaha yetu si kuona tunalipa fidia kubwa tu kwa sababu kule maeneo ya kazi hayana usalama. Itakuwa hapo sio jukumu, sio furaha yetu. Furaha yetu ni kuhakikisha kwamba kama imetokea basi huyu mtu alipwe, na hatujashindwa kulipa. Kama nilivyokwisha sema, mfuko uko liquid, mfuko uko imara kwa miaka 30 ijayo, na tuwahakikishie Watanzania kwamba hili jukumu tunaliweza.